Za mchana wa Tanzania, wapenzi wa mpira ambao kupitia nyinyi wanahabari wenzangu mtaenda kuwahabarisha au mnawahabarisha juu ya press conference hii ambayo kwangu na kwa familia ya mpira ina umuhimu wake. Neno la kwanza ninaloweza kulitanguliza katika mkutano huu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Mshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote, namshukuru kwa kila kitu. Yeye ndio ametufanya leo tarehe 22 majira haya ya mchana tukutane tuzungumze, na yeye ndiye hupanga yajayo na yaliyopo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Lakini la pili, mtania radhi kidogo, kifua changu hakiko barabara. La pili ni kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine katika kipindi cha miaka 2 nyuma waliendelea kunitia nguvu, kuniasa, kunishauri na kunipa hamu au ilhamu ya kutokukata tamaa. Hapa shukrani hizi kwanza nizielekeze kwa familia yangu ambayo leo nimekuja nayo hapa. Nimekuja na mke wangu aliyepo kulia kwangu, lakini nipo na mama yangu mzazi aliyepo kushoto kwangu. Yupo dada yangu wa kwanza ambaye yeye anaishi South Africa na familia yake, akitoka yeye huyu ndio nafuata mimi. Lakini pia nimekuja na mtoto wangu wa kwanza. Hawa majina yao yanafanana, huyu anaitwa Hamida Sande Manara, yule anaitwa Hamida Haji Manara. Lakini niko na wazazi wangu nyuma kama mnavyowaona, mama zangu wadogo, niko na watoto wangu wengine, niko na wadogo zangu. Kwa hiyo nimeamua kuja na familia yangu kwa sababu bila wao ningeweza kusheka. Wamenisaidia sana kunipa nguvu, lakini waliniomba sana neno subira. Mama yangu alikuwa anasema miaka 2 mingi na si mingi, kama ukiwa na subira utaiona itaisha kama upepo. Alikuwa akinisisitiza sana neno la subira, subira, subira. Nakumbuka kuna wakati naambiwa, bwana, itabidi ukate rufaa CAS. Akanambia kwa ridhaa yangu mimi kama mama yako sikuruhusu tena kukata rufaa, we baki na subira, kama Mwenyezi Mungu ameandika miaka 2 utaimaliza na utarudi katika shughuli zako. Familia yangu imenisupport sana. Alhamdulillah, nina familia imara, huwa inanisupport kwa kila jambo na wananitia nguvu kwa mazuri na changamoto. Always imekuwa upande wangu, na mimi nawashukuru sana familia yangu. Bahati mbaya leo tuko tuni na baba, lakini mnafahamu ametoka kufanya operation juzi, nikamwambia abaki nyumbani, si vizuri akauchokoza chokoza mguu. Lakini familia nzima nawashukuru sana kwa support yenu. Lakini lazima nishukuru na serikali. Wakati mwingine unafungiwa, lakini bado unaalikwa katika matukio muhimu ya kiserikali.
Pata bahati ya kualikwa hata kwenye ikulu ya nchi wakati nimefungiwa, nilisema kaniletea ule mwaliko, nikamwambia mimi nimefungiwa, sasa sio vizuri sura yangu kuonekana hapo sehemu takatifu kama hiyo na rais ndio kwake. Akanambia hapana, una kamchango kako katika jamii yetu, kwa hiyo. Lakini pia nimepata bahati ya hata kwenda Dodoma wakati wanazindua jengo jipya lile la Ikulu. Kwa hiyo na shughuli nyingi za kiserikali, wakati mwingine walikuwa wakiniomba nishiriki na shughuli za chama changu cha siasa ninachokiamini cha CCM. Kwa hiyo nao wanahitaji shukrani. Mtu akifungiwa alafu bado mkimwalika alika hivi au mkimpa vi platform, na tukio lazima tuwe serikali tuipongeze sana na tuishukuru na watendaji wake wote. Lakini nishukuru na shirikisho la mpira na kamati ya maadili pamoja na kamati ya rufaa. Sio kila adhabu unaopewa mwanadamu inakuwa mbaya, adhabu nyingine zinakuwa nzuri zaidi, zinakutoa step hii zinakupeleka step nyingine. Kwa hiyo nao nawashukuru sana, na pamoja na kwamba kila adhabu inaumiza, lakini lazima useme asante kwa sababu ndio dunia na ndio maumbile ya kidunia. Nawashukuru viongozi wao, rais wa TFF, na hata alipofiwa na shemeji yake nilikwenda baada ya kunipa taarifa na nikashiriki, na tumekuwa tukikutana katika matukio mengine ya kijamii na tumekuwa tukiongea vizuri tu na kusalimiana kama vile hakuna jambo ambalo limejitokeza. Yeye na katibu wake na hata baadhi ya wajumbe wa kamati zile ambazo zilinifungia, wengine tulikuwa tunakutana na hake ndo mji huu huu, nchi ndo hii hii, na mnaongea vizuri tu, hakuna lilotokea, kwa sababu ndio maamuzi yameshafanyika. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa shirikisho, lakini hapa kipekee niwashukuru Young Africans, rais wa club ya Yanga, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, management na staff wote kwa support yao. Kuna wakati unapata shinikizo, mbona Yanga hawasemi kitu? Lakini sisi ndani tulikuwa tunajua huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nimshukuru sana rais kwa niaba ya wanayanga wote wa nchi nzima, washabiki na wanachama. Tumeendelea kuwa karibu, manake mimi Hersi ukiacha urais wake wa Yanga, mimi ni rafiki yangu binafsi. Kwa hiyo hatukuvunja urafiki hata mara moja. Tumeshirikiana katika masuala ya kijamii. Wakati mwingine ataniuliza jambo, wakati mwingine nitampigia kumwambia jambo. Tumeendelea kusapotiana na Hersi ni kijana muungwana, chapa kazi sana, ana spirit kubwa, ana passion na mpira, always amebaki hivyo yeye na kamati yake ya utendaji. Tukiacha kuwashukuru hawa na wazee wa Yanga ambao nimepanga kesho mchana nikawatembelee pale. Unajua toka tumetengeneza ofisi mpya sijaenda klabuni. Kwa hiyo safari yangu ya kwanza ni kesho mchana kwenda kupata baraka za wazee pale, lakini na kutembelea ofisi zetu mpya nione na hamu ya kuziona. Mwisho ni washukuru washabiki na wanachama wa Yanga kabla ya kumaliza na mwisho kabisa. Wanachama wa Yanga nchi nzima, kokote ninapokwenda, na sio hapa tu, hata nje ya nchi, na washabiki. Na hapa sio tu watu wa Yanga peke yake, watu wa mpira wamekuwa wameendelea kuniunga mkono, wameendelea kuniombea, wameendelea kunitia nguvu, na neno lao kubwa subira.
Mimi napenda kulitumia hapa subira. Subira. Likikukuta jambo, tanguliza sana subira. Iwe msiba umefiwa, iwe changamoto yoyote ile, iwe maradhi, iwe kitu chochote kile, basi litumieni sana neno subira. Sisi kwenye Qur'ani tumeambiwa inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Kutokea jambo, najua utasheki binadamu, lakini fanya subira, litapita tu kama ambavyo mengine yamepita. Kwa hiyo niwashukuru sana washabiki na wanachama wa Yanga na clubs nyingine. Unaona kwenye social media hamu yao ya kutamani siku adhabu imalizike urudi. Lakini nisiache kuwashukuru na nyinyi wanahabari. Tulifanya kazi kwa miaka mingi kwenye mpira. Wako ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wakinipigia kusikia maoni yangu katika jambo fulani, hata katika shughuli zangu nyingine za kijamii, mmekuwa mmeniunga mkono. Mnahitaji neno asante kutoka kwenye kinywa changu. Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Unajua it's not easy mtu afungiwe miaka 2 uendelee kumlipa. Yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu. Sio rahisi. Wameendelea kunilipa, afu cha ajabu wakaniongezea mshahara mwaka jana na mimi nimefungiwa, na wakaniongezea na mkataba mpaka 2026. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025. Waka extend tena mpaka 2026 na mshahara wakaongeza. Mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib we, mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi mloniletea hapa. Vipi? Asema hapana. Kuna kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua, inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport klabu yako. Kwa hiyo nimshukuru sana Ghalib, sana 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 sana. Juzi akanambia, bwana, Mungu akijalia nataka tukae nikupe mkataba uwe brand ambassador for life. Sije nikamwambia hamna mkataba wa hivyo duniani. Yaani mimi nina mkataba wa maisha. Akamwambia kwa sababu kuna kazi tunataka twende tukaifanye. Sasa huu mkataba, nikamwambia basi katika utani lakini. Kwa hiyo naye namshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, bosi wetu wa Young Africans, bosi wa GSM Ghalib Said Mohamed na familia yake. Lakini katika kipindi hiki kigumu, moja ya changamoto ilikuwa ni kupoteza baadhi ya shughuli zangu za kibiashara, hususan endorsements. Lakini mimi pamoja na kwamba nimepita katika kipindi hiki kigumu cha miaka 2, nilipata bahati. Wakati mwingine sio ujuzi wangu wala sio uwezo wangu, ni bahati na ni matakwa ya Mungu. Ndio kipindi ambacho endorsement zimekuja kwa wingi sana kuliko kipindi changu chochote katika maisha yangu. Wala si ufahari wangu, wala sio kujua kwangu, wala sio kwamba mimi ni hodari sana, isipokuwa Mungu. Wakati mwingine najua Mungu anatoa kwa anayemtaka kwa wakati aliopanga yeye. Kwa hiyo niwashukuru makampuni yote niliyoendelea kufanya nayo kazi, mengine kabla sijafungiwa, mengine baada ya kufungiwa yamekuja, yamenipa support, yamenifanya maisha yangu kusema ukweli, sisemi marahisi, lakini wamesaidia kunipunguzia makali ya maisha kwa kiasi kikubwa sana. Hata ukisikia Haji yuko New York au Haji yuko Paris na Zailisa mkewe, basi ni endorsement zile ndio zinanipa nguvu ya kuweza kupata hata muda wa kupumzika na familia na kuenjoy. Kwa hiyo nashukuru sana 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 brands zote ambazo nimeendelea kufanya kazi, Na nawaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa spirit ile ile, kwa nguvu ile ile ya kutangaza bidhaa zao. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, na mimi nijipongeze. Hitaji ujasiri, hitaji ujasiri kukaa nje miaka miwili. Kwa nami najipongeza kwa ujasiri wa kuvumilia, wa kustahimilia, wa kuwa na subira. Si rahisi watu kujipongeza wenyewe, lakini katika hili lazima niseme na mimi nastahiki kujipongeza. Subira, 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 subira. Na nyinyi katika hili ni waase wadogo zangu, wekeni sana subira katika kila jambo. Kila jambo likikutokea basi weka subira. Muombe Mwenyezi Mungu alafu tanguliza subira. Inshallah litapita tu. Mwisho kabisa niwaombe, mimi nimerudi kwenye mpira tarehe kama ya jana, miaka miwili nyuma, kamati ya maadili ya shirikisho ilinifungia miaka miwili na ikanipiga faini ya shilingi milioni 20. Baadaye wanasheria wetu walipokata rufaa ikapunguzwa adhabu ya kutoka milioni 20 mpaka milioni 10. Niwaarifu tu kwamba nimelipa faini ya shilingi milioni 10 TFF na tumewasilisha taarifa zetu za kulipa zikiambatana na risiti, na kwa bahati nzuri, bahati mbaya kwanza juzi hawakuwepo, nadhani ofisini watu wetu walikwenda wakawa wameshachoka, lakini leo wamepokea barua yetu ikiambatana na hizo risiti za malipo ya shilingi milioni 10 nimelipa kupitia benki ya CRDB kwenye akaunti yao, wamepokea na wamegonga muhuri, alhamdulillah. Niwaombe tu tufungue new page, yaliyopita yamepita, tunahitajiana wote, tuupeleke au tuzidi kuupeleka mpira wetu mbele, tuboreshe pale tunapodhani tunaweza kuboresha, tusahihishane pale tunapoweza kusahihishana, lakini tupeleke nguvu kwa faida ya mpira wa nchi. Mpira sasa umepata mwitikio mpya katika taifa letu, hususan kwenye level ya vilabu. Simba na Yanga pamoja na Azam na timu nyingine zinafanya vizuri sana, na hasa tunakwenda kuandaa AFCON. Tunahitaji tuitangaze nchi yetu, tunahitaji tufanye mashindano yatakayokuja 2027 yawe na ubora pengine kupita mashindano yoyote huko nyuma. Mimi binafsi, Mungu akitujalia uhai na majaliwa yake, niko tayari kusaidiana na Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba hamasa kwenye AFCON na mashindano yote yanayokuja ndani ya nchi yetu yanakuwa na mvuto wa aina yake. Niko tayari kutumikia klabu yangu ya Yanga. Niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga watanambia unakwenda kuwa nani. Subiri viongozi, kamati ya utendaji irejee wao. Sasa hilo ni jukumu lao, sio langu, ila mimi niwaahidi kwa nguvu kubwa kidogo Haji ni yule yule, yaani Haji ni yule yule, yaani Haji huwa habadiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo anaweza kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni Tutazindua jezi mpya za msimu wa 2024-2025. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, una faida kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili sitakuwa na haya, tutalifanya kwa nguvu sana, tutalitangaza sana wiki ya wananchi, na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina Chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 itakuwepo kutambulisha Chama, Pacome, Azizi, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida, yani hamjawahi kuiona, kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazunguka kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe 4. Lakini baada ya pale kuna ngao ya jamii. Lakini pia tuna mradi ambao kusema ukweli, wana Yanga ni waombe wa kadi za washabiki na wanachama. So far unafanywa vizuri sana. Sasa nia yangu ni kwenda kusaidiana na idara ya wanachama na mashabiki kupush hii ajenda kwa ukubwa wake. Tuna mapato pale tunapata, klabu inafaidika, kuna kodi inachukuliwa, serikali inafaidika, mpira unafaidika. Nazungumza Aziz Ki, thamani yake ya kuextend mkataba, sitaki hata kuwatajia. Nazungumzia Chama kumsajili au Dube. Sasa tukiwa na miradi hii na tukaifanya kwa ukubwa, itawapa nafuu viongozi wetu. Hili ni waahidi wana Yanga la mradi wa wanachama na washabiki, pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na idara na timu nzima, lakini nataka nikaupush kwa kila karma alonijalia Mwenyezi Mungu ili mradi ule ufanikiwe zaidi na zaidi. Na naahidi ushirikiano kwa watu wote wa mpira wa ndani ya Yanga na nje ya Yanga, na naahidi ushirikiano ule ule wa dhati kabisa kuhakikisha Yanga inasogea na sisi tunasogea. Siji kufanya miujiza, wala sina miujiza ndugu zangu, sina miujiza yoyote mimi. Mimi ninachofanya ni kuangalia tu tap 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 tupite hapa. Sina jambo jipya, wala siwezi kuleta miujiza, wala mimi sio ndo ninoleta vikombe Yanga, wala sio mimi ndo ninoleta watu viwanjani, wala a. Lakini mimi nitashirikiana na wenzangu wote kuhakikisha tunaipeleka Yanga mbele zaidi. Asanteni sana ndugu zangu, pale nilipowakwaza katika miaka miwili kwa namna yoyote, si binadamu. Binadamu unateleza, binadamu unakosea. Tunaambiwa alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Unateleza, lazima uteleze. Unakaa katika kazi za watu, utakosa kuteleza we nani? Lazima uteleze. Kwa hiyo tulokwazana kwa namna moja au nyingine, basi tuendelee kusameheana, na wakati mwingine hata walionikwaza mimi nawasamehe tu, ili maisha yaendelee. Lazima maisha yaendelee tu. Huwezi kukaa ukawa umeweka fundo hivyo. Ukishakuwa na fundo, mambo yako hayaendi. Wajikuta mambo yako hayaendi kwa sababu unaweka mafundo mafundo mengi hayana maana yoyote. Dunia hii tunapita tu, nani anajua kesho kama tutafika? Kwa hiyo tusameheane, tusonge mbele, interest yetu iwe football. Narudia kwa kumalizia, maslahi yetu yawe mpira wa miguu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Young Africans.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Thanks a lot. Asante. Ah, nani alikwambia shekhe? Mbona una Ngoja niwaambie kwanza, nijibu ile la pili. Mimi nafanya kazi na mtu yote. Bumbuli nilimkuta Yanga. Bumbuli hakuwahi kuwa rafiki yangu hata kidogo, na hatukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa marafiki. Yeye alikuwepo kwenye mkutano wa kwanza Serena, sisi tulifanyia ukumbi huu au Kivukoni ile nyingine, na alinipokea. From there tumefanya kazi. Yeye akifanya kazi zake za afisa habari, mimi nikifanya kazi za usemaji. Hatukuwa na bosi pale. Mimi nafanya kazi zangu nyingine kabisa, usemaji wa club, mikutano ya kuendesha waandishi wa habari, hamasa kwenye mpira, hamasa ya kwenye. Yeye alikuwa anafanya kazi zake za afisa habari. Hivyo hivyo aliyekuwepo pia nitafanya hivyo hivyo. Mimi sina shida kufanya kazi na mtu. Bumbuli tumefanya almost mwaka mmoja, na nyinyi sijui kama labda ukuwepo, ulikuwa ushakuja kwenye media. Ah, tulikuwa tunakaa mimi na yeye na Bumbuli, tunapiga maneno, tunatandika na mambo yanakwenda vizuri. Hatujawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yani hata ile kwa bahati mbaya tunakubaliana, tunakwenda kwenye press. Hassan tutazungumza hiki, Haji tutazungumza hiki. Leo media Haji kazungumza hiki, Hassan kazungumza hiki. Basi. Sawa. Mimi naenda pale kama msemaji wa klabu. Sendi kutoa vitumbua vya watu shekhe. Mimi ni mtu very cooperative kwenye kazi. Very very cooperative. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua. Niko very cooperative. Sina shida na mtu yoyote. Nimewapa mfano wa Hassan. Hassan tumefanya kazi vizuri sana pale Yanga, alhamdulillah. Na hata watakao kuwepo wote hao tutafanya kazi vizuri. Interest yetu, ungelisikiza neno langu la mwisho ukalitafsiri walau kwa D moja. Maana yake ni kwamba interest ni mpira, sio interest zetu. Hii mambo ya vyeo, nani mkubwa nani mdogo, kwangu mimi nishavuka level hizo. Yaani mimi kianza kuhangaika nani bosi, mimi sidhani kama level zangu tena hizo. Tuzungumzie mpira, tunaenda kuzungumzia mpira, Young Africans ndio interest yetu. Lishike hili neno mdogo wangu. Interest ni football. Maslahi yetu ni football na Young Africans. Swali la barua. Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi tatu, tulitolewa taarifa hapa na kina Aucho. Hivi alivyomaliza mechi tatu TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako tatu. Nakuuliza watu wakifunguliwa, Sheikh, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu ilitaka nilipe faini, nimelipa. Kwa mfano wao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Wanafanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 zinasema bwana, za masaa sorry 72 zinasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi tano na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuona chukua milioni yao kwenye mapato yao, halafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake tano sita anarudi, hawaandiki tena barua bwana wewe ushamaliza mechi tano, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo, hata mahakamani kule ushafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Haipo hiyo. Wapi shekhi tokea duniani? Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini, basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine TFF wangeniambia kabla hiyo jana. Sawa. Haya.
Sabah, karibu.
Asante. Haji, salamu alaikum.
Salam.
Naitwa Msaba.
Na waasa tena kama very senior journalist, unapokwenda kwenye press, unapojipanga na swali, jitahidini sana na kitu kinaitwa research, utafiti. Mwanahabari mzuri ni yule anayesoma, Kabla ya kuja na kitu chake kichwani. Mkiona watu wamefanikiwa katika taaluma hii, wamefanya utafiti, mnakuja na data. Unaponiambia kwanza, swala la kwanza kwamba wamesema nilipe ndani ya siku 30, unasoma ile. Sheikh, unakuja kusoma kwamba imeandikwa hivi, hukumu yako unatakiwa ulipe siku 30, sio unatoa kwenye kichwa chako. Hiyo umesema wewe. Hakuna mahali barua ile ya rufaa ya mwenyekiti wa kamati ya maadili au ya hukumu ya kwanza iliyosema chochote. Imetaja ilipe faini milioni 20. Haikuandika specific siku za kulipa. Ili adhabu ile ikamilike, manake lazima ulipe katika kipindi cha miaka 2. Ndio ilivyosema. Sasa wewe sijui umepata wapi? Sijui hilo swali umelipata wapi? Au nayo barua hapo unisomee? Ungenisomea ingenisaidia ili labda mimi ndo sijui. Hebu nisomee hiyo barua iliyosema kwamba ilipo ndani ya siku 30. Nakupa nafasi. Sheikh Msabah.
Sina barua.
Una? Sasa ndio hii shtaka. Kwa hiyo sikukosoi, lakini ni vizuri mkafanya utafiti. Hakuna mahali ilipoandikwa hivyo. Hilo la kwanza. La pili, mimi umeuliza swala la pili kuhusu nini?
Young Africans ina msemaji.
Sasa jamani, hilo si nishajibu. Labda mimi kutumikia kwangu kwenda kuandika post Instagram. Juzi nilikuwa naangalia mechi za Ufaransa. Ufaransa wanacheza na Holland. Paul Pogba akaujiwa akasema hii mechi tukishinda nitakwenda fainali na nitakwenda, kama tutashinda kikombe nitakwenda kupokea kikombe pale Parc de nini si de France. Anaposti kila siku Instagram, haihusiani. Mimi kazi yangu sikuwa, mimi kazi yangu ni msemaji. Sikushiriki kufanya press conference for 2 years. Sikwenda mpirani Tanzania hapa for 2 years. Mimi napenda mpira kuliko kitu chochote. Yaani mimi kazi yangu ni msemaji. Sijafanya press, mshani nafanya press ya Yanga. Ndio nilichofungiwa nisijihusishe na mpira, lakini sio kujihusisha kucheza kwa sababu mimi sichezi. Sio kujihusisha kuposti, sio kujihusisha labda mimi nahusika na usemaji, nisifanye shughuli za kiusemaji. Irejeeni tena hukumu ya mwenyekiti wa kamati ya kwanza, maneno aliyozungumza kabla ya kuzungumza hayo ambayo mnayasema. Nadhani nimekujibu.
Nara soa kwetu, karibu.
Mimi nadhani tuna mahali tunakosea kosea hivi. Tuna wote sisi. Sijui na mimi kwa nini siku hizi wakati mwingine unapata jazba hivi. Njia nzuri wakati mwingine ni kupuuza, kutojibu. Tunakosea kuna mahali na tutarekebisha. Kwa mfano, singejibu chochote kuhusu huyo unayemtaja, hata nyie msingepata hiyo nafasi ya kwenda kumhoji. Tungejibu katika level mule za kimahakama tu. Kuna vitu vingine vinatakiwa vipite tu. Kuna watu lazima wawepo duniani wanaopinga, wanaokosoa. Lazima kuna kundi hilo liwepo katika kila eneo. Iwe kuna watu kazi yao chochote cha serikali wanakipinga na kukosoa, chochote kile kazi yao. Kwenye mpira, hata kwenye dini huko kuna mashehe anaweza akaibuka tu akasema hapana, huu sio mwezi wa Ramadhani, leo ni mwezi 28. Haujaingia Ramadhani au haujaingia mfungo mosi. Hata katika dini ya Ukristo kuna watu kazi yao kupinga tu. Lazima haya makundi tuyavumilie. Hata sisi miongoni mwetu kuna waandishi akilala akiamka anafikiria kupinga tu, na wakati mwingine anamtafuta Haji, sababu Haji ni brand kubwa. Kwa hiyo unapompinga unapata platform, watu wanakujua.
Na waandishi sasa hivi wanajulikana kwa sababu ya ukiuliza umashuhuri wake kumpinga Haji. Wapo tu na lazima tuendelee kuwa nao. Hilo kundi tusiache. Sasa sometimes tunachokosea tunawajibu. Yako mambo makubwa ya msingi unaweza ukajibu, lakini kuna mambo mengine unaona kabisa unazungumza aidha kwa chuki zake, kwa porojo zake, kwa njaa zake, kwa mhemko wake. Wakati mwingine unasema yallah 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 yallah, unamwacha anajibiwa na watu wengine. Tumejifunza, lakini sitaki nimzungumzie mtu. Yanga ni kubwa sana brother. Yanga iko zaidi ya next level. Yani Yanga kwenye nchi hii sijui yani unazungumzia kitu gani yani. Nilitaasisi hivi limekaa kama li mto hivi la Lake Tanganyika hivi au ziwa la Nyasa au ziwa, yes, kitu kingine. Yanga ni kama mbuga hivi ya Serengeti. Sinazungumzia Yanga kweli, tuanze kujibizana na watu hapa wanaosema Yanga kila siku. Yako mambo tutakuwa tunajibu, kwa sababu na mimi naye stahmala ya timu yangu kusemwa kila wakati kwa uongo wa kutengeneza, hiyo Mungu kusema kweli stahmala hajani. Subira nyingine ninazo, lakini hiyo inanipa mashaka kwa sababu mtu anaongea kitu cha uongo anatunga, lakini nitamwomba sana subira Mwenyezi Mungu. Turudi kule walipotuachia wazee. Kuna vitu vingine unaacha tu vinapita. Kumzungumzia kwenye press conference kubwa kama hii yenye waandishi wengi kiasi hiki, itakuwa sitendi haki klabu yangu na simtendei haki yeye na sitendei haki nyinyi waandishi. Ibaki hivyo.
Sawa. Na kwa sababu maswali ni mawili la kumalizia, baada ya Real Madrid kupata baraka ya Mbappe kutambulishwa, uliposti kwenye Instagram yako na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo tunatamani nchi yetu itokee. Young Africans inawezekana, ukamhusisha Chama pale. Kuna siku tutegemee uwanja wa Taifa labda anatambulishwa mchezaji kwa mapokezi makubwa kama yale, japokuwa sio jadi zetu wa Tanzania. Sijajua kakaangu Haji Manara, unahisi ni mbinu zipi zitumike, hamasa zipi zifanyike, tufanye kama kile na wewe ulisema inaweza, tuthibitishie hilo kwa upande wako.
Mi nadhani kuna mipango inazungumzwa katika level tofauti tofauti, nyingine ni level ya ndani. Tulipotoka miaka 5-6 nyuma Yanga sio sasa hivi. Tumepiga hatua sana, hata katika eneo la hamasa tumefanikiwa, tutazidi kuboresha. Lakini shika maneno yangu, in next 2 or imezidi sana 3 years, Yanga itakwenda kuwa champions wa Africa. Shika maneno yangu mimi, simuunyi Yanga. In next 2 or 3 years Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na kitakuja hapa au tutapewa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha wachezaji hayo, hata Madrid hawakuanza jana, sisi hatukuwa na hii. Kwa hiyo na sisi kuna labda msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye ushawishi mkubwa, tunaweza tukafanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Huwa namwambia Hersi, ndugu yangu Mangara Tabu na wenzio waliacha jengo pale, ndio legacy kubwa waliofanya, na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini, hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa we legacy mbili hizi ukizitimiza, mojawapo katika hizi, aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja pale, utakuwa umetisha. Hawatakusahau Yanga milele. Mpaka leo tunamuimba Tabu Mangara Tabu. Unadhani kwa nini? Kwa nini unadhani? Jengo lile, mengine kafanya mengi. Yanga ilikwenda ma Brazil zamani kwenye pre-season na kwenda. Haya yanofanyika sasa hivi kupeleka timu South Africa sijui wapi, zamani imefanyika miaka ya 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania, ndio 70s wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka ya 70. Kwa hiyo chochote unachofanya hivi sasa wanamwambia kisha kufanyika. Waachie wananchi vitu viwili, ubingwa wa Afrika na kiwanja pale.
Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue. Tutafanya kuliko hayo. Maanake Madrid anatawala dunia, Yanga anatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu, how Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Haya.
Maswali matatu ya mwisho. Karibu David.
Asante, naitwa David Pasco kutokea Sibuka FM. Kwanza hongera sana Bugatti kwa press hii, mic imeshine kweli kweli hapo mbele. Nipongeze pia kwa namna ambavyo watu walikuwa wanakusubiri kwa hamu, lakini swali langu ni tumeona siku za hivi karibuni shirikisho litangaza na pamoja na bodi ya ligi kwamba Yanga na Simba wao ndio walioingiza.
Swala la mapato mimi sijaona, lakini nadhani tuwapongeze watu walikuwa katika idara ya habari za timu zote mbili, lakini nizungumzie timu yangu, wamefanya kazi kubwa. Kuna changamoto, najua kuna changamoto ya watu kwenda viwanjani. Tutashirikiana nao waliokuwepo kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunaziondoa ili kuongeza chachu kwenye viwanja vya mpira. Kama nilivyosema mwanzo, mimi sina miujiza, sina mwarobaini, lakini mimi nina vimbinu vyangu. Mimi nacheza na biti fulani hivi. Sasa siwezi kuwapa hapa hizo biti, huwa nazicheza mwenyewe kwenye kichwa changu, alafu baadaye naziwasilisha. Kwa hiyo tuwapongeze. Sina takwimu sahihi nani kaingiza mapato mengi zaidi. Inawezekana wengine waliingiza mapato mengi, labda mechi nyingi walikwenda kuchezea mikoani. Siku hizi mikoani kuna hamasa. Sisemi nani, lakini haijalishi hayo yaliyotokea. Ukubwa wa Yanga lazima ureflect na hayo mapato. Nategemea kupata support kubwa ya wenzangu kwenye idara ya habari na idara nyingine ikiwemo ya fedha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Swala la pili umezungumzia la nini? Umezungumzia swala la pili nini brother?
Msemaji kwa upande wa wapinzani wako amechachuka kweli kweli.
Lazima, kwa sababu si ndio kazi yao, lazima waseme. Sasa wasiposema watatokea wapi? Lazima waseme. Wanafanya kazi kubwa wote, hata wa Azam namuona anafanya kazi kubwa, nimeona hata msemaji wa Ihefu, wote wanafanya kazi kubwa. Lakini kuna neno tu lisikilize vizuri afu litafakari. Return of the King. Mwenye maiki zake ambaka kwenye mpira. Watu wote watakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu, I'm back. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong. Udugu umala, kacholile kachola. Hii ndo Yanga Afrika brother.
Sawa, swali jingine.
Assalamu alaikum.
Tufungue page nyingine ya kuongeza nguvu zaidi. Kibinadamu hata kama utasema unajua nilikuwa naona kuna gepu fulani, sio sawa. Sio sawa. Hakuna kitu special ambacho mwanadamu unaweza kukifanya mwingine akashindwa kukifanya. Mtatofautiana level. Yaani level huwa nawaambia watu wa Manara TV. Yaani wewe kama cameraman mzuri sana, una rekodi vizuri sana, au wewe ni mtangazaji mzuri sana, basi usidhani wewe ukiwa haupo taasisi itakufa. Yaani au wewe mhasibu hodari unazijua hesabu mpaka ukiondoka atakuja mwingine. Kwa hiyo wakati sipo, mimi naona ilifanyika kazi nzuri sana, pengine kuliko hata wakati nipo. Labda njia na yale mazoea. Unajua Watanzania wana kitu mazoea.
Washazoea kusikia panchi zile za Haji Manara, washazoea kuna swaga ambazo mimi ninazo ambazo labda wengine hawajabahatika, lakini sio kama mfanya kazi ndogo, mfanya kazi kubwa sana. Mimi nina swaga zangu za peke yangu, lakini waliokuwepo wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze na tutashirikiana kuhakikisha kwamba hizo swaga, hizo mbwembwe, hizo hamasa za Kimasai na za Kihutu zinaendelea kwa kasi. Kwa kasi. Muhimu tuseme, yaani kuna mambo sawa tuvumiliane, lakini kuna wakati nakumbuka mzee Kikwete alisema Yanga iko kimya, Yanga iko kimya. Na ule mwaka ule aliosema, nadhani mwaka ule ule unaofuata msimu ule mimi nikajiunga na Yanga. Kwa hiyo nikawa najua hamu ya wana Yanga ni nini. Hamu ya wana Yanga ni kusema, kwa sababu haiwezekani mfano tuna mtu yani wapinzani wanatubox, sababu utani wa Tanzania una raha nyinyi hamjui tu, wakati mwingine baadhi yenu wanaufanya kama vile ni vita, lakini unaleta amani katika nchi, unaleta utulivu katika nchi. Wewe piga mule mule, usende usipige chini ya mkanda, piga mule mule, lakini wakisema msikae kimya. Yaani mimi mtu hawezi kuwa huko msemaji wa timu nyingine aiponde Yanga kisa kwa sababu kuna mengine tuyapuuze, yako ya kuyapuuza, lakini kuna mengine lazima ujibu, tujibu. Watu wa mpira wanataka hivyo. Huko mtaani wanatambiana huko. Leo watu wanataka kuzungumzia udugu mara kacholile kachola, ndio raha yenyewe, ndio football hizo. Hizo swaga. Wao wanasema hivi, nyinyi semeni hiki. Sisi tukisema hivi wao wajibu hivi. Ina raha, inaitisha harmony kwenye nchi. Watu baada ya kuhangaika na mambo, ndio maana vijana wa Tanzania hapa mwambie bwana twende tukaandamane leo. Alafu siku hiyo jioni anacheza Aziz Ki, huwezi kumpeleka. Takaa kwenye TV yake. Kazi inayofanywa na wasemaji wa club zote, Simba, Yanga, Azam, Singida, nani, Coast, wanafanya kazi nzuri. Wengine wanaulizaga kwani wasemaji wana faida gani? Wanacheza namba ngapi? Kuna swali naulizaga wanacheza namba ngapi? Namba inayochezeka, unaona hamasa iliyopo ya mpira, utalinganisha na nchi gani Afrika Mashariki na Kati? Kuna kazi imefanywa na kundi hili la wasemaji. Na mimi kama legend katika eneo hilo nawapongeza wote wa Simba, wa Yanga. Tunataniana, tunacharurana, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi ya mpira. Kwa hiyo mimi nikuombe, hawa wote wamefanya kazi nzuri, pengine kunizidi hata mimi. Labda mimi tu na vitu vyangu exception. Swali la mwisho jamani, na mimi nimechoka.
Sawa, swali la mwisho jamani, tumalize pale swali la mwisho.
Asante. Mimi naitwa FM Radio, naitwa Mjaro Israel.
Mimi jamani, ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Sijawahi kwanza kumchukia binadamu. Sijapatapo kumchukia binadamu. Yaani mimi ndio ninayetukanwa na baadhi ya wachambuzi na waandishi, alafu mimi ndio naonekana mimi ndio nina chuki. Yaani nyinyi mnajua kuna kikundi cha waandishi kikilala kikiamka, kuanzia kwenye redio zao, kwenye mitandao yao ni Haji, Haji, Haji. Hamwajui. Kwa hiyo mimi ndio nasema chuki. Tena chuki na naumie tena. Yaani mimi ninayetukanwa, mimi ninayedhalilishwa, mimi ninayekosolewa hata katika jambo la uovu. Nimefungiwa hapa, kuna redio ilikuwa ikiamka asubuhi mpaka vipindi vya jioni inajadili adhabu ya Haji tu. Adhabu ya Haji tu. Wanatumia platform ya redio kubwa iliyosajiliwa, iliyoko kihalali kumzungumza Haji tu. Hawawezi kukaa mwezi bila Haji Manara. Hapo ndo nimefungiwa. Hapo ndo nimefungiwa, lakini watu wanajadili kweli kweli. Leo nimetumia nyingine asubuhi saa 12 wameamka na Haji. Sasa mimi nakaa kimya, afu naambia mimi nina chuki. Mimi chuki yangu hapo nimefanya nini? Nimempiga mtu, nimemtukana mtu, nimefanya nini ndugu yangu? Manake chuki nitakiwa mimi ndio niseme sasa mimi ndio nafanyiwa, alafu bado nasema mimi na chuki ya nini? Mimi nadhani ndugu zangu wanahabari, sio kwamba niliposema eti tusameheane niliwakosea na walionikosea, nafanya vile ndio gentleman, wise man. Wakati mwingine unaomba radhi hata mahali ambapo umekosewa. Huo ni ungwana tu.
Wala haina maana ya ujinga, wala haina maana kwamba wewe huna akili, ni uungwana. Ili mambo yaende, kuna wakati unasema sore kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu kanikosea, unasema sore, huna unachopungukiwa, you have nothing to lose. Kumwambia mtu sore haina maana kwamba mimi nina chuki, sina. Tachukiana na nini? Mimi nina endorsement 17 brother, hamna Mtanzania yote mwenye endorsement kunzidi. Au nataka niseme baadaye muonekana na najisifu kweli, nazo kweli. Sasa nikuchukie wewe Mswahili ndugu yangu, umekaa tu bila sababu yoyote nikakuchukia shekhe? Hapana, hapana. Sina chuki na mtu yoyote yoyote katika mpira. Na mimi nafurahia wakati mwingine wanavyonipinga hawa, wananiongezea, wanasema fa amma sabana almaa sabban. Sababu ya kupata riski wakati mwingine ni watu wakikupinga, yale makampuni yanakuja, kwani wanamkosoa kosoa, kwani kafanya nini? Wanakuja aje, sikiza bwana, wewe tangaza betting hapa, wewe tangaza sijui ubwabwa, wewe tangaza njugu mawe. Wao ndo wanasababisha. Nitawachukia vipi? Tena waambie waendelee, waendelee, kwa sababu wananisaidia. Usidhani kwamba wananiumiza, wananisaidia. Nakosa nini? Mke mzuri ninaye, familia hii hapa. Wewe ukinipinga inanipunguzia nini? Kwa hiyo wala sina chuki wala sina tatizo lolote. Na nyie FM mkinialika kwenye hamasa nitakuja. Sawa, nitakuja. Najua ya nyuma, lakini mimi nishasamehe, nitakuja. Nitakuja.
Tunakukaribisha sana.
Nitakuja. Kwa mkikaa asubuhi mnaweka mpaka vile vihinti. Kafunge bwana. Lakini nitakuja. Sina shida mimi, shasamehe kilillahi kutoka maoni mwangu. Shasamehe. Anakuja kiongozi pale, mnamuhoji maswali ya kumprovoke wakati mwingine, afu nasema eti mimi nawachukia. Nawachukia nini ndugu zangu? Na wengine mizinga wanapiga, mbona mimi sisemi ningekuwa nawachukia ningekuwa wanavuta hapa. Same bwana brother, mimi siwachukii, nawapenda na nyinyi wote ndugu zangu, tutashirikiana pale tulipoishia. Kwa hiyo kaka, usijali. Nadhani maswala yameisha.
Yameisha.
Au mna jambo la ziada?
Bonus, bonus.
Sasa niwaombe. Kesho nitakwenda kuwatembelea wazee pale, kuwajulia hali. Sisi Yanga tuna mila na desturi zetu, patachinjwa kidogo mnyama kafara, mpira una mambo mengi. Kina mzee Msumi watachinja pale, alafu baada ya hapo tutafanya dua, tutafanya fata. La mwisho kabisa, Manara TV. Juzi waliniambia bwana, tupe exclusive mkutano wa kwanza ufanye peke yetu, maana yake hiyo itatupa mileage sana. Nilipokuwa Ulaya, Mkenge akanipigia simu, bwana, kuna issue ya tumesikia sikia ya chama, kwa hiyo naomba bwana utupe exclusive, maana najua wewe unalijua vizuri. Nikawajibu hivi, mimi utaratibu wangu wa kazi sina exclusive, na wote mliofanya kazi na mimi mnajua. Hata hiyo Manara TV hakuna exclusive ambayo nyinyi hamtaipata katika kazi za Young Africans. Hiyo nawaahidi, utaratibu ni ule ule. Kuna jambo nitakaa hapa, lakini lazima na nyinyi mkubaliane na mimi. Mimi sio mtu Bwana Manara na sauti zenu zile. Vipi huko kuna taarifa ya Aziz Ki kufungiwa? Mimi wasijibu hayo. Hiyo sio. Mimi sio mwanahabari wa hivyo. Mimi mtanisubiri kwenye press, nikija mtauliza maswali yenu yote. Lakini ile Mr. Manara, hapa ni Radio Makisiki. Tuna hapana, mimi level hizo au nikitoka tu mmeniletea mic, hapana. Kila mtu na namna yake ya kufanya kazi. Kwa